Kupanda tunategemeana tuwaishe unyevu na jua ili kwetu huko ardhi, hata kama leo ikinyesha mvua kubwa, jua la siku mbili, unyevu umepotea.
Naam.
Kwa hiyo lazima tutafute njia ambayo sisi kwetu sisi itakuwa ni rahisi, kwamba mvua hata kama ikinyesha leo, nikiwaweka watu nitafanya kwa haraka zaidi ili niweze kufanyaje kumaliza. Kwa hiyo tulikuja huku tuone ili kichwani kwetu tufananishe na mashamba tuliokuwa nayo.
Yetu.
Hilo ndio lilikuwa lengo la kwanza. Lakini wakati tunasubiri haro ili sasa tulikishapiga ndo tuanze sasa namna ya kuweza kupangilia vigingi hivyo 4000 kwenye nini, kwenye shamba letu kwa kufuata vipimo vilivyowekwa na wataalamu wetu. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu shambani kwake, taswira shambani kwake anayo mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu ukiona shambani kwako taswira iko hivi, utaleta hiyo idea, tutaweka hapa, lakini mradi ukapande vile ambavyo sisi hapa tutafanyaje, tutavisoma siku ya leo. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kusema hapo, poleni kwa usumbufu, tutarudi darasani kidogo wakati tunasubiri halo ili tukajadili mambo mengine. Tukitoka kule tukimaliza practical tutakuwa tumemaliza. Sawa sawa, eh? Au kuna mwenye swali zaidi ya hapo kabla tujaenda darasani? Niambie.
Ndio mtaalamu. Ninaona kuna nyasi pale.
Ndio.
Nyasi zile mara nyingi halo huwa linaruka.
Sawa.
Kwa nini tusichome moto kabla ya halo halijaja?
Sawa. Swala la kuchoma nyasi moto kwanza hatushauri sana, kwa sababu nyasi pia ni mbolea, eh? Kwa hiyo kama utampata shambani kwako mkulima mzuri, zile nyasi zitakapopita zitakatwakatwa, kwa sababu maana ya haro zitakatwa. Kwa hiyo zikishakatwa, kuna aina ya nyasi, kwa mfano zikishazidi sehemu moja koka zile, sawa, eh? Kwa hiyo itakuwa inazingira kwenye zile diski, mwisho wa siku hazitakata vizuri, sawa. Lakini kama ukimpata mlimaji vizuri, akienda akirudi, zile nyasi zitakatwakatwa. Lakini kuchoma moto hatushauri sana, kwa sababu ukishachoma, ukipendelea sana kuchoma moto shambani kwako siku zote, badala yake kutabadilika kuwa jangwa, kwa sababu anaolima na trekta vizuri, kama nyasi zimepunguzwa, zile nyasi zinazobakia zitafukiwa. Tumeelewana?
Na niongeze hapo. Nimesema kwamba mtu anayezoea kuchoma nyasi ndani ya shamba ni kuharibu ardhi.
Ni kuharibu ardhi, sawa sawa.
Lakini tukisoma mpande wa mbolea kuna somo la acids. Acid inaondolewa na ukaa, na ukaa ni kutokana na majani.
Sawa.
Kwa hiyo bado upande wa mbolea uchomaji unaruhusiwa. Mimi nilichukua unga wa nani ule wa mkaa, nikaweka sehemu, nikapanda mahindi.
Sawa.
Mahindi yalistawi vizuri sana. Kwa hiyo nikaamini kwamba mbolea ya mkaa ni safi sana.
Safi kabisa. Mbolea ya mkaa haitokani na kuchoma shamba, kwa sababu unapochoma shamba kuna vitu vingi unavyoviua pale. Kwenye ardhi kuna viumbe hai ambao wao ndio wanaoenda kurutubisha pamoja na nini na hiyo ardhi. Kwa hiyo ina maana unapochoma mkaa, unapochoma shamba lako, sawa, lile jivu, ile ashi linalotokea kwa mwaka ule ndio utaona inafanya mbolea kwa mwaka ule mmoja, na ukipanda utaona umepata. Ndio maana hata mtu anaofungua shamba jipya akalichoma akapanda atapata vizuri, lakini baada ya pale, kwa sababu microorganism pale wengi amefanyaje, amewaua.
Amewaua.
Baada ya pale hilo shamba anaendelea kugeuza kuwa jangwa. Ila ukichukua jivu kutoka sehemu fulani, kwa sababu jivu pekee pia, kwa sababu ni takataka zilizochomwa, sawa. Kwa hiyo miongoni mwa kutengeneza hata mbolea za kienyeji tunashauriwa hata majivu yale, lakini sio jivu tupu, sawa, tunachanganya. Kwa hiyo ukichanganya pamoja, ina maana jivu ni miongoni mwa kiwango kidogo cha mbolea kipo cha nitrogen kipo ndani yake. Sisi tumeelewana?
Sawa kabisa.
Lakini kwa maana ulipochoma pale mwaka ule simepatikana lile jivu, ila umeua viumbe hai pale wengi, sawa sawa. Jivu limefanya kazi kwa mwaka ule, kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hilo shamba unaendelea kufanyaje? Kuliua. Kwa hiyo rutuba, kwa sababu rutuba ya eneo ikiwemo kwenye majani, yani yale majani yanayokauka, uchafu chafu ule, maotea maotea yakioza, ndio yanasababisha kurutubisha nini ardhi, mbolea, ili ongeze kama na kiwango cha nitrogen hapo, au kama kiwango cha phosphorus hapo, au kiwango cha potassium hapo, ili uweze kuongoza huo udongo wako uweze kupata hayo mazao. Kwa hiyo uchomaji wa mashamba hairuhusiwi kabisa, ila tunachokifanya ni kupunguza takataka ili trekta liweze kupata nini, kwenda vizuri. Pale tutafundishana wakati mwingine shamba lako unapotaka kutia magugu, ili walau uweze kupunguza hizo gharama za nini,
Za madawa.
za madawa, hizo gharama pia za kulimalima, za kuchoma choma, yote hayo ni kupunguza shughuli hizo. Tumeelewana, eh? Kwa hiyo kitaalamu Halitakiwi shamba lako ulichome, haipo kabisa. Sawa sawa, eh? Asante sana.
Kwa hiyo labda nimeelewa tu kwamba kumbe wakati unaochoma maana yake unachoma na ardhi.
Unachoma na ardhi.
Maana yake ardhi ile inachomwa moto. Kwa hiyo kama kuna viumbe hai vilivyoko kwenye ardhi au baadhi ya madini yaliyoko kwenye ardhi yanapotea.
Ndio. Yanapotea. Ndio.
Lile jivu kama jivu lile halina shida.
Halina shida, jivu ni mbolea. Kwa hiyo mwaka ule kwa sababu jivu unalo pale.
Isipokuwa sasa sawa kabisa. Isipokuwa sasa sio, haishauriwi kuchomea shambani.
Haishauriwi yes.
Lakini kama kuna sehemu nyingine unaweza ukapata jivu ukaweka shambani, haina shida, manake ina manufaa.
Katie tu shambani kwako, bado umeongeza kitu fulani.
Sawa.
Sawa sawa.
Tanzania tumelima na matrekta shambani, lakini naamini baadhi ya trekta ambalo limelima hapa, siamini kama linaweza kuwa limelima mashamba ya wanavikundi wengine.
Tena hilo ndo asilimia kubwa limelima.
Hili ndo limelimwa sana.
Ndio hili limelima kote.
Asilimia kubwa ndo hilo limelima.
Basi nilikuwa swali langu liko kwa maana kwamba sasa kiasi cha ulimaji huu na ubora wake kama tunatofautiana, je, hatuoni kwamba tutakuja kutofautiana tena kwenye malengo ya baadaye ya mikutano na kulima mara ya pili? Lakini kama tulimsaiti mtu mmoja na tukampa maelekezo, nadhani hapo itakuwa clear.
Mimi nimemuelewa nani mwalimu setting ya disk.
Sawa kabisa.
Na kila dereva na setting yake.
Sawa.
Kuna ile ya mlalo, ili mradi udongo kama huu hapa uende umebebana, lakini huyu setting yake ni mbovu hata ukiangalia kwa macho. Kwa sababu hapa tayari ameburuza, huku ametengeneza. Kwa hiyo ile setting akiseti ile disk ikilala, ina maana kusema anakata udongo unalala upande mmoja. Hii inatakiwa liwe mwisho kule.
Naweza nikamjibia kwa sababu madereva wetu waliokuwa wengi kwenye
Sio wataalamu.
mashamba anachokifanya, inawezekana reli ya kwanza wanaanza kukata popote pale. Kwa hiyo hii ni matokeo ya reli ya
Kwanza.
Na hapo ndipo alipoanzia.
kwanza, ndio maana hautaweza kuikuta sehemu nyingine hapo. Kwa hiyo hii anachokifanya baada ya kwenda tayari, hii ni matokeo ya reli ya kwanza.
Naamua kumalizia
Na hata ukiwa na shamba kubwa lazima, ndio maana tunasema shambani kwetu, wewe kama mkulima, cha kwanza lazima uyapime mashamba yako.
mtageni.
Anapofika mtu wa trekta unamwambia reli yako ya kwanza lazima ianze wapi? Hapa, kwa sababu tayari inawezekana hii ukafanya kama ni nini, ni njia ya wewe kupita kutenganisha shamba moja au shamba nyingine. Kwa hiyo cha kwanza lazima sisi mashamba yetu tuweze kuyaelewa. Mtu wa trekta sio kumkabidhi tu mtu wa trekta ajue reli yake ya kwanza kupita anaanza nayo wapi, kwa sababu hawezi kuchukua eneo kubwa akawa anazunguka anazunguka, lazima akate sehemu. Akishafanya ataenda kukata sehemu nyingine. Lakini wewe ukipanga portion yako, basi hizi reli maana yake zitakaa kwenye barabara yako wewe. Umeelewa? Kwa hiyo trekta yoyote lazima reli hii atafanyaje? Itakuwepo.